Kwa ile ya Jamvi tumetumia shilingi milioni 22. Lakini nataka nikuambie tunavyo vifaa vyote vya kuweza kufikisha hatua ya boma. Tulichokuwa tumekwama na sio tumekwama, bado tuna jitihada za kuhakikisha tunapata hiyo pesa. Pesa ya fundi ni shilingi milioni 1.5 ambayo ndio imetukwamisha mpaka leo. Bado tumewatumia wenye viti wa vitongoji kupita kwa wananchi kwa kupitia mkutano mkuu. Tumeahidiana kila mwenye kutimiza umri wa miaka 18 atoe shilingi 5,000. Tumeahidiana mwisho tarehe 2 ya mwezi huu unakuja wa pili. Nafikiri wenye viti wa vitongoji watakuwa na rekodi yale wana mafungu wanayo na wanaendelea kuchangisha mpaka kwa tarehe hiyo. Kwa hiyo mheshimiwa, nayo sio ya maandishi, maana ni kukabidhi, ila inatosha ni hiyo. Nguvu za wananchi, serikali ya kijiji na wadau ambao wametuzunguka. Naomba niwapongeze sana wananchi wa Mpiji, wanajitoa kwa kweli, wanajitoa kwa nguvu zao.
By cash wanayo mkononi. Siko mkononi.
Zipo mkononi.
Ah, good. Nilale huku tufanye kazi kuanzia kesho. Kwa sababu gani? Boma kuanzia pale kufika mpaka kwenye linta huwezi kutumia zaidi mifuko 200 pale. Huwezi kutumia. Twendeni kwenye hesabu ya kawaida. Kutoka lile boma pale mpaka kufikia linta huwezi kutumia mifuko 200. Sio kama tunaelewana? Mifuko 100 ni milioni 1 na laki 5 na laki 6. Sasa kumbe hii hesabu ya hela ya fundi haikuwepo, inatoka wapi? Kwa sababu katika milioni kazi ile ina uwezo wa kwanza, si ndio? Ukitaka kufanya kesho kamati zile za ujenzi bado zipo.
Zipo.
Kesho Jumapili wakasari. Jumatatu kamati za ujenzi zikutane. Waitangaze sababu na ufundi yule yupo.
Fundi yupo.
Fundi wa aliyejenga pale ambaye mliingia naye mkataba, ambaye ndio anajua imebaki milioni 1 na point.
Ya. Ndio.
Yuko hapa.
Leo yupo. Lakini mkazi wa Mpiji yupo.
Yuko Mpiji. Jumatatu na waombeni Jumatatu, bahati mbaya katibu shughuli zote za ofisi. Uje uungane na wananchi hawa mkasafishe kile kiwanja. Kulima huyu mtafutieni jembe, analima huyu, kaeni na za kutoa, nunua simenti, fundi nitamlipa mimi. Unajua nataka niwaambie kitu kimoja. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhamira yake kumaliza matatizo ambayo wananchi wanaweza kuyamaliza. Kwa kazi mlioifanya, kwa watu walivyojitoa, kwa kuambiwa kuna tofali sio chini ya 3,000 ziko pale. Ukiniambia zahanati haiwezi kuisha, siwezi kuamini. Kwa sababu tofali zitakazotumika pale, kama kuna tofali 3,000, maana zinafika kwenye linta zile. Na mimi naomba nikuombe mwenyekiti wa halmashauri, naijua bajeti yako, najua unayo pesa kwa ajili ya kumalizia maboma. Mimi na wananchi hawa tunaifikisha ile kwenye boma, njoo uienzeke na hela hizo. Unayo hela. Halmashauri kwenye bajeti wanayo hela ya kumalizia maboma. Tukichelewa kumaliza kufikia kwenye boma, maana hela watapeleka kwenye maboma mengine. Kwa hiyo ngoja tuhangaike nayo ndani ya wiki mbili hizi, alafu na mkurugenzi njooni muikague nyinyi sasa, mtufunikie bati mtumalizie. Kwa utakuja mwezi wa 12 zinafanana. Nilichelewa nisome mazingira ya halmashauri, najua wanayo hela na huyu ndio mwenyekiti. Kwa hiyo ninachowaomba Jumatatu asubuhi twendeni kwa pamoja tukasafishe yale matofali yabaki peupe. Anzeni kuweka vizuri masuala ya mchanga. Shilingi milioni 1 ya fundi nitamtafutia mimi, kwa sababu na fundi rais analipwa kwa anapofanya kazi.
Maana sio kwamba ategemee nampa buu. Kwanza kazi nione. Hela ya mwenyekiti inunue simenti, inunue nondo, inunue kokoto, tuipandishe ile mpaka ikiwezekana kwenye gebo tuiache, tumwambie mwenyekiti sasa akamchukue mkurugenzi waje wamalizie.